Samia oye! Ndugu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Samia Suluhu Hassan, nimepewa dakika tatu. Dakika tatu nitazitumia kusema yafuatayo. Kwa kazi ambayo unaifanya na umeifanya katika mkoa wa Mara kwa muda wa siku 4, na kazi ambayo unaifanya kwa Tanzania nzima kwa miezi 10 tangu ulipoapishwa. Kama ingelikuwa ni mtihani, ulikuwa umekwisha shinda, na daraja lako halina mashaka, na wale waliokuwa nadhani kuna mashaka ni wale wakina Thomas, wataendelea kupungua hatua kwa hatua. Mheshimiwa Rais, umetembelea mkoa wa Mara, umetupa heshima kubwa katika kuleta sherehe za miaka 45 za CCM, katika kumuenzi Mwalimu ambaye tangu amezaliwa atatimiza miaka 100 itakapofika mwezi wa 4 tarehe 13. Tunakushukuru sana kwa hilo. Nazo habari kwamba umepewa maombi ya kuendeleza hoja ya ujenzi wa chuo kikuu cha Butiama kwa ajili ya kumwenzi Mwalimu, na ninazo habari kwamba umeshatoa majibu yanayotupa matumaini juu ya ujenzi wa chuo hicho. Asante sana Mheshimiwa Rais. Umetembelea hospitali ya Kwangwa na nilikudokeza kwamba ile hospitali ilianzishwa na TANU. Nasema ilianzishwa na TANU kwa sababu mkutano mkuu wa TANU wa mkoa ndio uliazimia tuchange ili tujenge hospitali ile. Lakini ziko habari wanasema ilianzishwa na Mwalimu kama rais. Rais Julius Nyerere alituunga mkono, ndiye alikuwa rais wa TANU na alikuwa anasimamia tujitegemee. Kwa hiyo tulianzisha michango kujenga ule hospitali kwa nia ya kutekeleza sera ya kujitegemea. Kwa hiyo wanaosema awamu ya kwanza ilijengwa hospitali ikashindikana hawakuambii kweli. Ni sisi TANU na waraia wa Mara ndio waliochanga, na majengo yale yote uliyoyaona yalijengwa na wananchi wa Mara kwa michango yao. Kwa hiyo kama kuna pongezi zinaenda kwa wananchi wa Mara, kama kuna lawama zinakwenda kwetu tulioshindwa kuendeleza, lakini sio Julius Nyerere. Hospitali ile sasa imekuwa nzuri na tungependa iwe sehemu ya chuo kikuu cha kumbukumbu ya Mwalimu ili ifundishe mambo ya afya kwa kadiri serikali itakavyoona inafaa. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa huduma za maji ambazo umezichangia kule Butiama 70.5 bilioni kuwapatia watu wa Butiama na Musoma vijijini maji safi na salama. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kazi hiyo. Hapa Bunda, katika kauli yako mbiu ya kazi inaendelea, mradi huu uliasisiwa mwaka 2006 wakati wa awamu ya 4, na hii mradi uliofanya leo ndio unakamilisha kazi ya mwisho kabisa ya ujenzi wa mradi ule katika kauli mbiu ya kazi inaendelea, na tunakupongeza pamoja na ndugu Aweso kwamba sasa umetuwezesha kupata maji safi na salama mbali na yale tulikuwa tunayapata ya haraka haraka kabla hatujajenga chujio. Asanteni sana kwa mpango huo. Tunakushukuru na kukupongeza Mheshimiwa Rais kwa kuwekeza katika elimu ya watoto wetu. Madarasa 708 kama yasingekuwa yamejengwa, sasa hivi madisi wote wangekuwa wanakusanya kuku na watu wangekuwa wanakimbia kila mtaa kwa ajili ya kuchangia madarasa hayo. Sasa tunakwambia Mheshimiwa Rais, watu wa Mara watakuunga mkono, hata wale waliokuwa wanaogopa kuku wao kukamatwa. Jamani, hatuwezi kumpa sasa shukurani Mheshimiwa Rais? Wangapi tunamshukuru kwa kutuepushia kuku wetu wasikamatwe tena?
Mheshimiwa Rais, kuna mambo madogo madogo ambayo lazima niyaseme, nisipoyasema watu watasema mbona hukusema. Kuna bandari iliyo ya Musoma ambayo katika ilani ya mwaka 2015 ambayo ni sehemu ya ujenzi wa reli kutoka Tanga kuja Musoma ambayo iko katika mpango wa maendeleo. Ile bandari iko katika ilani, na kabla ya hapo ilikuwa inawezesha meli kupita Musoma na kwenda Kisumu na katika bandari zingine za Afrika Mashariki. Ningependa nikumbushe bandari ile ili isaidie kuleta uchumi, ajira na usafirishaji na uchukuzi katika ziwa Victoria. Nimefurahi sana kusikia barabara ya Makutano inafanyiwa kazi ambayo nayo ilikuwa imekwisha geuka kuwa kero. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, hapa Bunda tuna mahali panaitwa EPZ. Kuna eneo ambalo tumelipa fidia kwa ajili ya kuandaa ujenzi wa viwanda, na viwanda ndio chimbuko la kazi kwa vijana. Kwa hiyo tungeomba mamlaka ya EPZ ya taifa ituwekee miundombinu pale ili kuvutia watu kuja kuwekeza. Eneo lile tumelipa fidia na wafugaji waliokuwa wanalitumia sasa hawaingii, liko tupu na ni kubwa kwa ajili ya viwanda, na tutashukuru sana kama litafanyiwa kazi. La mwisho ni mipaka ya wilaya ya Bunda. Hii Bunda hii inakuwa iko hivi. Katikati imejengwa wilaya ya mji wa Bunda. Sasa wilaya hii ukiondoa kata 14 za mji wa Bunda, wilaya inabaki na vipande viwili ambavyo havionani. Kimoja kiko huku kusini kinaitwa Mwibara, kingine kiko kaskazini kinaitwa Chamriho. Hiyo ni halmashauri moja, kwa sababu huku kuna kata 7, huku na kata 14. Kwa hiyo kinachoendelea ni mivutano. Naona mtani wangu hapa Bashungwa ananiangalia, wewe ndio utamsaidia rais katika kusolve hii problem, kwa sababu hawa watu wanavutana tu, wakikutana hospitali jengwe wapi, hawa wanasema huku, hawa wanasema huku. Sasa ile mivutano haiwezi kuleta maendeleo kwa hawa watu. Hawa wa huku wanaona kwenda Kibara ni mbali, hospitali imejengwa huku Nyamuswa, na wa huku Kibara hawezi kutibiwa kule. Kwa mimi ushauri wangu ni kwamba tutazame, najua hatupendi kuongeza gharama za utawala, lakini kama gharama za utawala zinaongezeka kwa ajili ya huduma kwa watu, haina ubaya, maana ndivyo hivyo. Hata wilaya ya Hai ambayo ilikuwa tarafa iligeuka kuwa wilaya mpaka leo. Kwa hiyo tutazame vizuri population, tutazame vizuri population za maeneo yote mawili. Najua wachumi watasema uchumi utakuwaje na kadhalika, lakini kuna uchumi wa leo na uchumi wa kesho. Tukiwekeza katika irrigation kwa mfano, tutakuza uchumi wa wakulima. Tukiwekeza katika uchumi wa uvuvi, tutaokoa wakulima na umaskini wa watu wa Mwibara utapungua. Kwa hiyo nadhani tutazame mambo haya yote ili tuweze kuona jinsi tunavyoweza kusema. Mimi nitumie nafasi hii kama mtu mzima na kiongozi wa siku nyingi katika mkoa wa Mara kukupongeza na kukuhakikishia kwamba wananchi wa mkoa wa Mara kwa kazi unayoifanya wanakuunga mkono kabisa. Na wale wanaosema wanataka urais mwaka 2025, mimi nawashauri wasubiri, kwa sababu kwa utamaduni wa CCM kama una rais incumbent, yani rais aliyoko ofisini, huwa hatumpingi, tunampa nafasi amalize kipindi cha awamu hiyo ambayo huchukua miaka mingapi? 10. Kwa hiyo hakuna, kama wewe una umri mkubwa na unafikiri ikipita miaka 9 utazeeka, basi acha, maana hatuwezi kuwa marais wote. Marais ni generational. Ukiutaka, mimi niliutaka, sasa hivi siutaki tena.
Niliutaka siutaki tena kwa sababu umeshanipita sasa. Sasa wanakuja wengine. Sasa kama na wewe una miaka, una mashaka kama usipoupata 25 utachelewa, bahati mbaya. Baada ya maelezo hayo, nakushukuru na nakutakia safari njema katika shughuli zako zote, na tunakutakia kila la heri. CCM oye! Na waaga kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Bado mzee Wasira, bado kabisa. Mpeni makofi mengi na vigelegele mzee Wasira. Old is gold. Hakika leo tumekubali. Sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa